It's official kwamba Ibraah kwa sasa ni msanii huru. Harmonize ameongea kwenye page yake ya Instagram, amepandisha video usiku wa manane. Mimi nimeona video yake saa 8 sina dakika ngapi, naenda saa 9.
Ulikuwa unafanya nini muda huo?
Mimi nachelewa kulala siku zote, kwa hiyo nilikuwa macho na ndio maana nikaiweka YouTube pia.
Okay.
Yes. Au hujaiona asubuhi? Hujapitia?
Nimekuta na masaa 9 muda ambao naiangalia.
Yes, nimekutana nao jana usiku nikaipandisha YouTube muda huo huo.
Yeah.
So anasema kwamba ameamua kumwachia Ibraah awe msanii huru, aendelee kufanya mambo yake. Kwa tafsiri yake ni kwamba yale mambo ya kumlipisha bilioni 1 yamefutika. Kitu ambacho naweza kusema kuna baadhi ya watu kimewashangaza ikiwemo mimi pia. Nini kimetokea ghafla hivyo?
Hata mimi pia.
Kwa sababu alikuwa anaandika sana kwenye page yake akisisitiza kwamba you have to pay. Lazima ulipe.
Yeah, man. Mpaka akachangia pia.
Yes, mpaka akamchangia 100,000 Ibraah akisema kwamba kwenye ile bilioni 1 anamuongezea na hiyo apambane atafuta nyingine watu wamchangie alipe. Lakini kukawa kuna movement za Basata. Wewe utatuambia pia nini kilitokea Basata, kwa sababu si umeenda mara zote, mara mbili ama mara moja ulienda?
Ya kwanza, ya pili kidogo nilichelewa.
Ya kwanza yeah. Yeah, so hii ni recap. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Tuko hapa kuzungumzia kuhusiana na hii issue nzima ya Harmonize na Ibraah, ambapo naweza nikasema pengine hii saga inaenda kuisha mwisho hivi, labda kama Ibraah ataibuka na mengine, kwa sababu kwenye ile video Harmonize anamwambia kwamba amezungumzia issue ya kuitana chumbani. Akasema hamlazimishi aombe msamaha, lakini kama atajisikia basi inabidi amuombe Mungu wake amsamehe kwa kusema uongo. So tuanze na issue ya Basata. Tu kwa watu ambao hawakufahamu nini kilitokea Basata mara ya kwanza Ibraah alivyoenda.
Mara ya kwanza kama nakumbuka wote waliambiwa wafike pale saa 2, lakini Ibraah alifika pale kwenye saa 4 hivi.
Yeah.
Umeona hakuja on time.
Okay.
Kwenye saa 4 hivi alikuja peke yake. Harmonize hakuja. Kwa akaingia ndani mule wakazungumza, ilikuwa ni takriban kama saa lisali moja hivi na nusu, kitu kama hivyo. Kwa hiyo Ibraah akatoka, tukamuuliza vipi, nini kimeendelea? Umeona, akasema kwamba umezungumza ila nafikiri utafika muda sahihi wa kuyaongelea, ila kwa siku ile alisema bado umeona singeweza kuzungumza. Hata jana pia unaona amesema tuko mambo yanakwenda vizuri, alipoongea hivyo kwamba mambo yako sawa, flow iko vizuri, ila hakusema maamuzi ni yapi.
Yeah, pia.
Okay.
Jana alibadilishwa mpaka chumba niliona. Walifanyia si kikao chumba fulani, then nikaona wamehamisha mpaka chumba kingine, nikasema
Yeah.
Kikao kilikuwa kizito sana.
kuna nini? Ni hatari.
Kwa alizungumza ila hajatuambia ambayo yalijiri ndani, ila tu akasema kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Yeah. So Harmonize anasema kwamba ameshangaa kwa sababu kwenye video yake anasema Ibraah alimfuata akamwambia kwamba bro, mimi nataka niondoke kwenye lebo.
Alimtext, yeah?
Yeah.
Yeah.
Kwamba anataka kuondoka kwenye lebo. Na Harmonize anasema kwamba alimwambia sawa, mimi nakutakia kila la heri mdogo wangu, lakini ongea na uongozi wa lebo, uangalie mikataba yako, anasema mkataba wako unasemaje. Ushaelewa. So anasema akashangaa baada ya pale Ibraah amekuja kuandika vitu alivyoviandika and then boom, mambo yamekwenda Basata. Kwa mujibu wake anasema yeye hawezi kwenda kusuluhishwa Basata na mdogo wake ambaye amemtengeneza. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana pengine hakutaka kwenda Basata. Anasema alituma viongozi wake ama management yake iende ikamwakilishe. Lakini mwisho wa siku anasema ameona haya mambo yote akiendelea kushikilia msimamo wa kutaka alipwe pesa, anaweza akalipwa afu pesa yake mwenyewe ikamtesa baadaye. So kaamua kukunjua roho, sijaelewa ameongea tu hivyo hivyo.
Kiaje? Kiaje yani?
Kaamua tu kukunjua roho. Tunajua labda anamaanisha ile kwamba umelipwa hela lakini masimango ya watu pia, mdogo wako alikuwa unajua zile kama mlikuwa mnaishi kama familia, umekubali kuchukua hela yake, unaelewa?
Okay.
Inakuwa ni hela ambayo haina baraka. So anasema ameamua kumwacha aende. Kitu ambacho kikweli mimi kinanishangaza kwa sababu anyway, sio vibaya kumwacha aende, lakini imekuwaje hiyo mabadiliko kutoka kwenye yule mtu angekuwa hajawahi kuandika kwamba you have to pay, ile msisitizo kwamba lazima ulipe dogo, ningesema fresh jamaa kweli hivyo, lakini maybe kuna something ambayo labda sisi hatuijui. Kuna watu wanadhani pengine labda hakukuwa na mikataba ile kama ambavyo ilikuwa inasemekana, au pengine kiasi ambacho kimesemwa sicho ambacho kiliandikwa kwenye mkataba. Kuna mambo mawili ambayo watu wengine nimeona wana raise hizo concerns. Umeona? So ni kitu ambacho kimekuwa kama kimewashangaza. Mimi pia kimenishangaza hiyo mabadiliko ya Harmonize ya ghafla. Sijajua kwenu nyinyi mmechukuliaje.
Yeah, ni kweli, na unajua hakuna ambaye alitegemea kwamba Harmonize angezungumza kitu kama kile, kwa sababu ni kile ambacho kimetokea tangu mwanzoni. Kama kweli unajua, kama kweli labda Konde alishaona huyu ni mdogo wangu, nimemsaidia, nimempa nafasi, watu wamemuona, nataka labda nimwache huru, yasingefika hapa alipofika. Tangu alipochikiwa kwa mara ya kwanza, bwana bro, nataka nitoke.
Nitoke.
Yeah.
Kama kweli alitaka yaisha asifike mbali, ingebidi angeruhusu basi fresh kiroho safi, inabidi utoke.
Angempa go ahead kidogo tu.
Mpaka amemwambia bilioni 1, na maana kama kampuni hao walishaona kwamba unastahili kulipwa hiyo bilioni 1. Inakuwaje kirahisi kirahisi sana mtu ambaye umetumia muda wako, unaona, kumtengeneza, umetumia gharama zako kuweka kwake, kumpa jina, kirahisi tu useme kwamba nimeruhusu aende. Kwa hiyo utagundua, na amekuja kuzungumza kwenye kipindi ambacho mchana yake Ibraah alikwenda Basata. Yaani siku ambayo kulikuwa na kikao Basata, ndio usiku wake sasa, usiku wa kuamkia hiyo usiku, Harmonize ana rekodi video akisema kwamba peace kabisa, nimemruhusu mdogo wangu, namuona sina shida naye, akafanya kazi, jamani tumsupport Ibraah.
Yeah.
Ukikumbuka masaa kadhaa nyuma Ibraah alikuwa Basata.
Alikuwa BASATA.
Ninachokiona mimi, inawezekana pia labda kuna baada sasa kukaa sasa mezani pale, umeona pande zote mbili, Ibraah, Harmonize na Basata wenyewe, hata wanasheria kuanza kupitia baadhi ya vifungu, mikataba ilikuwaje? Je, huyu kweli anastahili kulipa bilioni 1? So inawezekana labda kuna kitu pia hata kwenye lebo wao pia labda kuna sehemu na wao waliteleza kwenye mikataba kiasi kwamba muda huu haimbani Ibraah, haimfungi Ibraah kutaka alipe bilioni 1, labda inampa nafasi ya kupata nafasi ya kutoka. So unachokiona ni labda baada ya vikao vile kuna kitu kimekuja kugundulika kwamba hata bilioni 1 yenyewe haikuwa sawa, au pande pia wa uongozi kuna sehemu pia mmeteleza.
Unajua mimi kwa upande wangu nashukuru kwanza kuwepo kwa BASATA. Sipatie picha nini ambacho kingekuwa kinatokea kama watu wasingekuwepo, hasa kwa kupata haki za wasanii moja kwa moja. Nimewahi kushuhudia kipindi ambacho Richard Mavoko anatoka WCB. Tuliona hizi mambo pia Diamond Platnumz wakienda BASATA kwa ajili ya kushughulikia hizo mambo, unakumbuka eh? Then tumeiona kwa kina Angela, kwa kina Chidi na kwa sasa hivi upande wa Ibraah pia. Naweza nikasema ni kama kitovu ambacho kinatupa usuluhishaji wa mambo husika pale ambapo maybe sisi kwa kitu ambacho tunaletewa moja kwa moja kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni tofauti na uhalisia wa makaratasi na mengineo ambayo wanazihusisha pande mbili. Unajua kuna kauli hapa Esco alikuwa anasema kwamba anashangazwa inakuwaje kirahisi, si ndio? Harmonize from nowhere amekuja tu kutangaza kwamba okay, na kuacha uende. Mtu ambaye alimsaidia. Mimi siwezi kusema kwa naweza nikaibadilisha hiyo kauli kusema kwamba alimsaidia kwa sababu walikuwa wanafanya biashara. Harmonize aliamua kuwekeza pale akiamini kuwa kuna hela, lakini pia anamsaidia msanii husika ambaye pia atafungua labda milango kwa watu wengine.
Kuna hela na atamsaidia pia.
Na ukiangalia safari ya Ibraah ilikuwa ni ndefu sana, si ndio? Kuna vitu vingi ambavyo mimi naweza nikaangalia katika pande mbili. Maybe Harmonize maono ya swala hili ambavyo limechukua nafasi kwa sasa, huenda lingekuwa kubwa zaidi ukilinganisha na vile ambavyo yeye alikuwa anaona anaweza kulihandle, kutokana na kwamba kitu gani ambacho kinawabeba si mkataba. Wewe upo kwetu kimaandishi, si kwamba kishikaji, labda like okay, unatoka sehemu ambayo labda na mimi natokea, so nakuchukulia kama ndugu, tufanye kazi na nini, umeona. Lakini tayari mtu amekwisha kuwekeza muda, kawekeza pesa, katengeneza connection, kakupa promo, una jina kubwa. Ukiangalia sasa hivi wasanii ambao siku za hivi karibuni kwa sasa hivi wanafanya vizuri ni Ibraah. Na kitu kingine ambacho nimeweza kushangaa ni urahisi wa Ibraah kwenye uhuru wake kwenye kufanya muziki. Unajua wasanii wengine tulikuwa tunaona, unakumbuka kipindi kile mpaka akaunti za muziki kuna wasanii walikuwa wanashindwa kuchukua mapato kwa sababu yote yalikuwa yanaenda kwenye nini, kwenye kampuni. Yaani kwamba unakuta hata akaunti ya YouTube ama hizi digital platforms zina jina lako, lakini ambao wana operate ni kampuni. Lakini nimeona kwa Ibraah iko tofauti, na ndio maana tuliona hata walipotoa tamko la kwanza kwamba asifanye muziki si mpaka mambo atakavyoenda sawa, lakini yeye akaendelea kuachia mpaka music video ambayo ilitoka jana, copy and paste, unaona?
Nimeona nani wamemhoji Sandra ambaye ni ndo talent handler wa Konde Gang.
Yeah.
Anasema kupromote kazi zake inaruhusiwa.
Alikuwa anaruhusiwa.
Alikuwa anaruhusiwa.
Basi ndo maana nasema kuna upendeleo fulani hivi ama kuwa kuna mazingira fulani ambayo ni ya kitofauti sana.
Maybe nafikiri mkataba ambao mimi ninavyowaza, mkataba ambao alisaini Ibraah sio sawa na mikataba ambayo alisaini kina Angela wakina nani, kwa sababu tu labda unajua mazingira ya Harmonize kumtambulisha Ibraah, maybe walikuwa anamfahamu kama mdogo wake muda mrefu, unanifahamu eh?
Tofauti na ambavyo tume experience hapo mwanzo. Inawezekana. Yeah.
Na ukilinganisha ule umakonde kama mtu wa nyumbani, akawa anaishi naye ile kisela kishikaji.
Mtu wa nyumbani, yeah.
Umenifahamu vizuri. Na kama kuna mikataba, kuwa na ile mikataba ile ya kubana sana kama ambavyo alikuwa amewekea mikataba wasanii wengine, akifahamu kwamba huyu na mudu wa nyumbani, labda hakuna siku atakuja kugeuka ama kufanyaje, na inawezekana kuna hiyo imani.
Ya kubana, ya pin sana. Kuzingua.
Lakini sasa mbaya zaidi ni kwamba Ibraah amekuwa biashara kubwa, na kitu ambacho kinamuumiza Harmonize, ameanza kushine sasa hivi ukilinganisha na miaka yote ambayo amekuwa Konde Gang.
Yeah. Miaka yote.
Yeah.
Yeah, you see.
Sasa hivi ndo kama yani mtaa umeshaanza kumpokea na kumuelewa kwa nguvu kubwa sana. Sasa imagine biashara ambayo umeinvest, umeitengeneza kwa miaka yote hii hapa, sasa hivi inataka kuondoka, wakati ambapo wewe labda ndio ungekuwa una expect walau return ya kile ambacho umeinvest. Umenielewa vizuri? Sasa naelewa maybe inawezekana kuna changamoto kwenye hiyo mikataba, na ndio maana baada ya kwenda BASATA inawezekana labda wamekaa kule Harmonize ya kwenda kwa sababu alikuwa anajua nini ambacho kipo kwenye mikataba.
Kwenye hiyo mikataba na yeah.
Kwa kuliko kujichoresha ni bora tu nikaushe.
Ni nani? Yeah. Na mimi pia nilikuwa nasema hiyo ni kwenye pande ya kwanza. Pande ya pili nilikuwa nasema labda tu ni utu. Ameona kwamba okay, sometimes waga zinatokea kwenye uwekezaji.
Yeah.
Unajua nasema unapofanya uwekezaji ama unafanya biashara fulani, kitu kingine ambacho unatakiwa ujiandae kisaikolojia ni kwamba una take risk. Kuna kufanikisha na kuna kufail.
Yeah.
Hata kwenye biashara zozote tumekwisha kuzoea hivyo, si ndio? Labda kwa sasa hivi ameona okay, huu Ibraah maybe kwa sasa hivi anaweza kanisumbua, anaweza kaichafua image ya label, kampuni ama hata yeye mwenyewe. Kumuona katika ukurasa mwingine ambao labda tukoi kutegemea kuona Harmonize kuwa kwenye kashikashi na msanii wake ambaye tulikuwa tunaziona platinum moment za muda mrefu sana kwenye video zote ambazo alikuwa anashare akiwa pamoja. Dogo ambapo alikuwa comfortable na msanii husika mpaka unaweza ukahisi sio bosi wake. Yaani ni kama ndugu, unaona? So kama labda kutumia utu tu kwamba okay, kwa sasa hivi ngoja tuachane na haya yote, ngoja niachane, niassume kama nimepata hasara. Kuliko hili swala, yeah, kuliko hili swala lichukue muda sana, sijui tupelekane BASATA kama hivyo na nini, wacha mimi ni squash kwa namna ile, alafu tuone
Funika kombe mwanaharamu apite.
Kaamua kusamehe yani kwamba mambo siwe mengi.
nini ambacho kita, yeah,
Lakini inawezekana pia kama unavyosema kwa upande mwingine ameangalia pia impact ya hiki kitu. Kwa mfano akasema Ibraah of course asingeweza kulipa bilioni 1.
ngumu.
Labda angepambana, mwisho wa siku asingeweza kulipa.
Hata milioni 500 sidhani kama sijui kama ingefika.
Labda 100.
Labda 100. Umeelewa? Nayo sio yeye, apatikane
Yeah.
Wadau yani, wadau.
mtu ambaye anaweza kumchangia kumlipia.
Yeah.
Vipi baada ya pale Ibraah kulipa ile hela, image yake Harmonize itaonekanaje? Umeelewa? Ni amemuondolea kitu kimoja. Faida ya hiki ambacho amekifanya kitamfanya Harmonize aonekane mtu mwema kwenye public.
Kwenye jamii, yeah.
Lakini Ibraah ataonekana mtu mbaya. Unaelewa vizuri kwamba wewe umeforce kuondoka, huyu aliwekeza hela nyingi sana
Kwamba kaforce kutoka.
Na hujalipa hata senti.
na hujalipa hata senti, amekuacha huru. Amemnyima kitu kingine ambacho ni muhimu sana Ibraah alikuwa anakihitaji. Ibraah sasa hivi hawezi anavyoondoka itakiwa na tag ya watu ambao wanamsupport.
Wanampa backup pia.
Hiyo tag angeipataje? Kupitia hizi kashikashi, wale wanaomuonea huruma angegeuka kuwa mashabiki.
Yeah, kabisa.
The same thing ambayo Harmonize alifanya kwa Diamond. Alipambana akalipa, ile siku anashuka airport pale akaja kumwaga mambo mengi sana. Ile ilimpatia mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanamuonea huruma, mbona huyu Diamond kwa nini anamfanyia hivi? Kwa sababu watu hawaelewi masuala ya mikataba.
Yeah.
Wanadhani hata kama mmeishi hivyo na nini, hawaelewi mtu ameinvest shilingi ngapi.
Yaani watu in short waga hawajui biashara kwenye muziki.
Biashara, yes, wanataka umwachie tu bure bure. Sasa kile kitendo cha Harmonize kulipa, na ndio maana ana brag mpaka leo, nilikulipa milioni 600, kilimjengea watu ambao wamekuwa mashabiki zake mpaka kufa. Yaani wanapambania brand yake mpaka leo kwa sababu tu ya ile kitu. The same thing Diamond alifanya kipindi cha ugomvi wake na Clouds.
Yeah.
Watu wengi walikuwa mashabiki wa Diamond kwa sababu ya kumuonea huruma juu ya vita yake na Clouds.
Kabisa.
Clouds.
Kwa hiyo hii system ambayo Diamond alianzisha, Harmonize akaja kairithi. Harmonize amegoma kuirithisha kwa Ibraah.
Yeah.
Ile ni kwa maana gani? Kwamba yes, anaenda career ya dogo asipokuwa makini inaenda kupotea kama hatapata wasimamizi wazuri.
Ni technique moja hivi hatari sana ambayo jamaa hajajua.
Kwa sababu ya kwanza, sasa hivi wengi sana watamhype, watampigia makelele, no umeondoka nini. Lakini vipi baada ya hapa Ibraah ataweza kudeliver? Anaweza kadeliver muziki mzuri. Vipi? Ana watu wa kula muziki wake, ana mashabiki wa kutosha ambao wanaweza wakawa na yeye Wakati ambao ametoa ngoma kali ama ngoma za kawaida, kwa sababu unajua wasanii, kama msanii huwezi ukatoa ngoma hits mfululizo.
Iko hivyo.
Hit ni bahati, kutengeneza hits ni bahati. Kinachotokea kwa Harmonize, Diamond, Alikiba kina na wengine, tuseme tu hawa watatu, Harmonize, Diamond na Alikiba, sio muda wote wanatengeneza hit songs.
Iko hivyo.
Kuna muda wanatengeneza tu classic songs, good music, yes, lakini zinaenda kwa sababu wana mtaji wa mashabiki.
Just good music nini zinatembea nini hivyo.
Sasa hicho kitu ambacho Ibraah hajakitengeneza bado, umeelewa? Kwa hiyo Harmonize ni kama ameamua kuizima hii issue mapema sasa na kuachia gunia iliyo juu yako. Ibraah sasa hivi lolote atakaloliongea baya kuhusu Harmonize, hakuna mtu atamuelewa, kwa sababu wewe umesamehe, hawatamzingatia.
In short, hawatomzingatia kwa uzito huo, yeah.
Yes, wewe umesamehewa hela, unaongea nini tena? Lakini ana survive vipi kutoka hapa? Maisha yake na muziki wake anaendaje? Atatoboa? Atafanikiwa? Huo ndo mtihani mkubwa ambao nafikiri sasa hivi Ibraah nao.
Unajua hiki ambacho unakisema Chris, mimi sijataka kuiangalia katika upande huo kwamba labda career yake inaweza ikawa pabaya sana, kwa sababu ana kipaji, ana uwezo.
Of course.
Kitu kingine tayari amekwisha kuyasoma mazingira. Tumekwisha kushuhudia wasanii wengi tu ambao wameshatoka kwenye lebo zetu za hapa Bongo na kufifia kwa vipaji vyao na hata kuwa na stress na nini, na hatujawahi kuona tena kwenye rank ya juu kama ambavyo walikuwa kwenye lebo husika. Hilo ni lipo wazi kabisa. Sasa sitaki kuamini kama huyu msanii alitumia huka ama alitumia hisia na akiwa anajua kabisa nini ambacho kinaweza kutokea. Ndio maana hata mwanzo tulikuwa tunasema kwamba huenda kwa sasa hivi tunatoka kwenye ile dhana kwamba wasanii waweze kufanya vizuri ama wawe na margin kubwa sana, inabidi wapitie kwenye hizi lebo za wasanii wakubwa. Maybe atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kutuaminisha kuwa ukurasa mpya ambao tunaenda ku experience kwenye muziki wa Bongo Flava si kwamba tutategemea lebo, kwamba kumbe wasanii pia wana uwezo wa kufanya makubwa. Lakini sasa amejipanga vipi kujizatiti na career yake ya muziki kwenye era ya muziki wa sasa hivi ambao ushindani ni mkubwa. Unajua kwa sasa hivi unaweza kuwa msanii ambaye una jina kubwa, lakini kuna msanii akacheka ataka kionjo ka ngoma fulani hivi kakatembea, unaona, ukazingatiwa afu tena upepo ukakata na nini. Kuna mazingira fulani hivi ya muziki ambayo yamekuwa ni magumu sana. Nitakupa mfano. Unaona, kwa mfano kama zamani tulikuwa tunaamini ya kwamba media kubwa kama Clouds ama East Africa, usipopata push kwenye hizo media, msanii huyu msanii mkubwa. Yaani wewe Tanzania haikufahamu kwa sababu hatukuwa na nguvu ya hizi digital, kwamba mtu akiwa na smartphone tu tayari, wewe ukiachia kazi na nini ukazipromote vizuri, kazi kwa ni hit, basi unatembea. Tupo kwenye era hiyo ya sasa hivi. Ibraah amekuja kwenye kipindi ambacho digital era imechukua nafasi. Hana uwanda mkubwa kiivo kama ambavyo wasanii hawa Harmonize na wengine wamekwisha kupita kwenye phases zote. Vision yake ipo wapi baada ya hapa ambapo anatoka kwa sasa hivi? Unaona? So kwa sasa hivi mimi nahisi tusiseme kwamba okay, Harmonize kwa hiki ambacho kikifanya kaamua kummaliza bila yeye msanii husika kufahamu, kwa sababu hatujui namna gani naye pia amejipanga, lakini pia ifahamike ya kuwa anajua anachoenda kukabiliana nacho baada ya hiki is not easy, for real, for real kabisa
It's not easy. Unachokisema ni kwamba unajua muziki ni mgumu sana, na kwenye hii game usipokuwa na akili nyingi hauendi.
sana.
Wenye talent ni wengi, yaani hauko peke yako.
Hawendi. Yeah.
Wenye vipaji ni wengi na wanafanya muziki mzuri pia. Kwa nachokisema, anyway, nimemwangalia Ibraah namna ambavyo ameitreat hii issue toka ameanza, tuliongea kwenye recap iliyopita.
Yeah.
Tukasema bado kuna maturity ambayo inahitajika hapa. Kuna kitu kinapungua.
Kina miss.
Anahitaji watu sahihi sana wa kumuongoza, kwa sababu kiukweli ana talent kubwa sana. Nimekuwa naongea mara zote, Ibraah ni miongoni mwa wasanii ambao mimi binafsi nilikuwa naumia. Kwa nini simuoni akifanya shows nyingi? Kwa sababu ukiangalia catalog yake, weka nyimbo zake zote zile ni ngoma kali, yani hakuna ngoma utaskip.
Imejaa muziki mzuri.
Utasikiza ngoma zote. Lakini kwa nini labda haonekani kwenye majukwaa? Ni kitu ambacho kwa kinaniuma sana. Lakini sasa hivi amepata hiyo freedom ya kuondoka na kuwa huru kujitegemea. Kuna mambo yanakuwaga hivi. Kwa mfano, nitatolea mfano rahisi sana. Ukiwa kwenye mahusiano sasa hivi ya kimapenzi,
Yeah.
watu wengi wanaamini, na imekuwa inatokea watu wengi, ndio muda ambao utasumbuliwa sana. Kama ni mwanamke, wanaume watakutongoza zaidi kuliko kipindi ambacho haupo kwenye mahusiano.
Inakuwaga hivyo eh?
Wanasema wengi, of course nimekutana na hizo.
Oh, my experience here.
Sasa sijitolee mfano mimi nazungumza.
Sasa unatoaje mfano ambao hauna
Iweje?
Yaani, umeona sasa hivi labda ukiingia kwenye ndoa, ikawekwa wazi, watoto wengi wa kike watakusumbua.
uhalisia?
Yeah, of course, yeah.
Unaelewa? Watu sijui waga wanataka kujaribu kwamba waone okay, yule kaolewa, yule jamaa ana nini? Yaani sijajua inakuwaga nini hivi. Yaani kipindi ambapo unahitaji jambo hulipati, ila kipindi ambapo hulihitaji
Yeah. Yeah, kipindi Linakuja kwa
Linakuja. Unaelewa vizuri, ndio inavyotokea. Sasa nasema hivi kwa sababu gani? Ibraah kipindi yupo Konde Gang, anatoa video kali, ngoma kali, mambo yanaenda.
Yeah. Yeah. Afu pia na backup.
Inawezekana kuna
Unajua hata brand pia wanambeba. Yaani sometimes hata kama kazi unaweza kukuta sio kali sana, lakini kutokana kwamba wewe ni msanii wa Konde Gang, tayari kuna watu wanakuzingatia kwenye market.
brand ya Konde Gang. Yes. Konde Gang zinaenda. Yeah.
Timu Konde wale.
Yes. So miruzi ilikuwa ni mingi sana najua. Kwamba wewe njoo, sisi tutakusimamia, tutakufanyia hivi. Haya, sasa hivi yuko huru. Huu ndo muda sasa wa kuona who is real, who is fake.
Yeah.
Labda kuna ki doni mmoja yupo ameshaeka hela.
Kuna inawezekana, you never know, lakini nasema sasa huu ndo muda sasa wa kujipima kwamba maamuzi aliyoyafanya yalikuwa ni sahihi ama sio sahihi.
Au sio sahihi?
Tutayapimaje? Ni sasa baada ya hapa tuone safari yake ya muziki inaendaje. Lakini mimi I believe kama akipata watu ambao ni sahihi sana, yeye mwenyewe hawezi. Unajua wewe ukafanya muziki mwenyewe, ukajisimamia mwenyewe, ukapromote mwenyewe. You need people.
Hivi Esco na Chris, pesa pekee inaweza kumfanya msanii kuna nini kufanya vizuri, eh? Kama ulivyosema kwamba kuna Don labda anaweza kaeka hela.
Pesa.
Pesa cha kwanza.
So,
Cha kwanza ina play 80%.
Cha kwanza ni hela.
Ina play asilimia ngapi?
Cha kwanza kabisa ni hela.
80%.
Yaani asilimia kubwa ni pesa. Lazima pesa iwepo kwanza.
Au si?
Alafu ndo mengine yafuate.
Iweze kuna nini?
80% ili mziki uende unahitaji hela. So nachokisema ni kwamba yote yanawezekana. Muhimu ni apate watu sahihi ambao wanaweza wakauongoza mziki wake na kufika pale. Unahitaji muziki, unahitaji pesa ambazo ukiinvest utaweza kuona return kama una watu sahihi pia. Unaweza kuwa na hela nyingi, lakini pia ukipata watu ambao sio sahihi, mambo yakawa sio mambo. Ukatengeneza video kali na nini, ila ndio hivyo, mwisho wa siku usipate chochote.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo Ibraah inabidi aombe msamaha kwa kile alichokisema.
Akifanya kuomba msamaha, atakuwa amefanya mambo mawili. Jambo la kwanza, wapo ambao watamuona ni muungwana, amekubali makosa, amelipa fadhila baada ya kusamehewa, hawata judge kama ilikuwa ni kweli ama sio kweli.
Okay.
Lakini kuna wengine ambao wataona akiomba msamaha, kwa nini ulidanganya?
Na mimi hapo hapo nilikuwa najiuliza kidogo.
Unaelewa? Kwa nini ulidanganya?
Hivi kwa hiki ambacho Harmonize amekuja kukisema akashangazwa, sijui masuala ya kumtoa mama yake, mara sikumuita chumbani. Okay.
Hiyo kumtoa mamake nini kama kafara?
Au kuelewa alichokisema?
No, kafara hiyo.
Okay.
Utakamtoa kafara mama Ibraah. Damu imwagike pale.
So means hizi ni shutuma za uongo ambazo Ibraah alikuwa amezisema kwa mshikaji kama sehemu tu ya kumchafua.
Mbona mazito?
Yeah, inavyoonekana. Anyway, hatuwezi kusema kwa sababu we don't know kama ni kweli ama sio kweli.
Unajua hizi mambo sometimes watu wanaandika na nini, lakini mtu akiamua kukukazia ni mambo mazito sana, unless kama kukuwa kuna ukweli wote.
Labda ana ushahidi. Labda ana ushahidi. Labda ana ushahidi. Unajua mimi sisi toka nikasema huyu anataka kumtoa, yani anataka mama yangu hivi na hivi na hivi.
Yuko hivi.
Labda kuna unajua bwana.
You never know, eh?
Anyway, ameongea vitu ambavyo kiukweli kama Harmonize angekuwa ni mtu wa kutake action,
Vizito.
Ni vizito unajua.
ni vizito sana, dogo vinampoteza. Lakini unajua tunafunika kombe, ndio hivyo mambo yaendelee.
Mwanaharamu apite.
Yes, anyway, tuone mambo yatakavyokuwa, lakini kitu ambacho tunakitarajia sasa hivi ni Ibraah kuprove kwamba maamuzi ya kutoka Konde Gang yalikuwa ni sahihi kwake, au sio?
Ibraah mpya.
So let's wait and see. Tunaamini yeah, hits zitatoka kama kawaida na maisha yataendelea.
Tuone muziki wake utakuwaje.
Unahisi msanii gani mwingine atatoka soon kwenye lebo yote?
Sasa hivi Tommy Flavour,
Mwanzo imekuwa kama trend. Eh? Nani mwingine atatoka hivi karibuni?
Tommy.
I don't know.
Kwa nini Tommy?
Nimesema labda Tommy. Huku Wasafi sidhani, wale baki hao. Divoice na Zuchu.
Eh.
Wale wafia lebo.
Anyway, tuambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. Thank you so much for watching.